Dada, mume wako ananongwa kama kitu gani? Ameondoka hapa yani kama vile ana hasira. Kisa tu nimemuuliza, leo shemeji unaenda kunywa ili niweze kuja kukutana na huyo rafiki yake nimwombe basi hata kazi. Shemeji yako ana gugu. Mimi nimeshakwambia kila wakati. Huyu mwanaume mimi namvumilia tu kwa sababu sina mahali pengine pa kwenda. Na tayari nimeshazaa naye watoto wawili. Sina popote ambapo naweza kwenda. Lakini mwanaume huyu ananongwa. Mwanaume hataki mafanikio. Huyu mtu gani jamani? Rafiki zake wote wamefanikiwa vizuri. Lakini mwangalia yeye, ndo kwanza anatembea kwa miguu. Marafiki zake wana magari. Wanawake zao wanakaa mbele kwenye gari na wanatamba kwamba waume zao wana gari. Yaani mimi kama nimeumbiwa shida. Kila ninapoenda natembea tu kwa miguu. Na nikimwambia huyu bwana ni kama vile haelewi. Mdogo wangu, usijali. Huyu unajua baa anayokaaga, nitakupeleka. Na mimi sasa hivi nimeliona dadangu, wala sikufichi. Huyu mimi nahisi anachokifanya hicho ni kuweza kuizorotesha familia yetu. Anataka tuendelee kumtegemea yeye kwa hiko kidogo ambacho anachokipata. Lakini dada, mimi nakuhakikishia, nikipata huyo zinga la bwana, maisha tumeyabadilisha, familia yetu kwenye umaskini tumeaga, na tutakuwa na maisha mazuri tu, na hicho ndicho anachokiogopa, kwa sababu mimi nitakuwa na mume mwenye pesa, atanipatia kila kitu na kuniweka sehemu nzuri, atanipatia heshima na nitaacha kuhangaika jamani kutafuta visenti. Na we dadangu, unaweza kuja kwangu kubaruza muda wote, na kwenye gari la mume wangu unaweza kukaa mbele. Yaani mpaka na siti mdogo wangu umeshanipatia, utakaa mbele tena eh? Wewe ninavyokujua ulivyokuwa na gubu, utakuwa ni kama huyu shemeji yako. Yaani najuta kuweza kumloga nikaolewa naye. He? Watu yani ningesubiri kidogo tu ningepata mwanaume wa maana, na uweusi niliokuwa nao wa kurendemka ndo kabisa, yani wangekuwa wananikimbilia. Nimekuja kupozi kwa mtu ambaye hata na maana. Mwangalie cha pombe kibwiyu, kila siku yuko baa, lazima akaweke nani kwamba na yeye yumo. Kuna utaratibu ambao nauona, kuna baadhi ya majukumu yameondolewa kwa upande wangu, na hali hii inaonekana kama sio nzuri. Je, nataka kujua mnataka kunifukuza kazi ama ni kitu gani ambacho kinachoendelea? Kama mko tayari kuweza kunifukuza kazi, nilikuwa na ombi moja kwako Tony, uweze, kwa sababu unafahamiana na watu wengi, uweze kunisaidia niweze kupata kazi nyingine. Nadhani inaweza kuwa ni msumbufu katika kampuni yako.
Unapokuja katika ofisi yangu unatakiwa uje na heshima. Mimi ni bosi wako, licha ya kwamba mimi ni rafiki yako. Lakini hivyo sivyo ndivyo ambavyo utakavyokuja kuuliza maswali kuhusiana na kazi yako. Haukuwepo hapa. Tuligawa majukumu ambayo ulikuwa nayo, ulitegemea tumpatie, yani tuache majukumu ambayo ulikuwa nayo yakabaki mpaka wewe uweze kurejea. Sio kweli, hilo haliwezekani. Ndipo nilipoamua kuweza kureshuffle baadhi ya kazi na kuweza kufanya kitu kingine. Hiyo kazi ambayo nimekupatia ndiyo ambayo una deserve kuweza kufanya, na sio kwamba nataka kukufukuza kazi, na ningetaka usingekuwa hapa kwa sasa.
Nisamehe sana kama nitakuwa nimekosea, lakini nilipata tu mgafiriko, nikashangaa ni kitu gani hiki. Lakini kwa hivyo ulivyonieleza, nimekuelewa na kuahidi na kuhakikishia kwamba kwa sasa sitokuwa tena kama tatizo kwako. Nimekubali kwamba hunipendi, hujawahi kunipenda wala kuniweka katika masuala ya kimapenzi. Hutonisikia mimi nikiwa nagombana na mtu wala kuweza kuleta shida katika ofisi hii. Nimekuja kufanya kazi, nitasimama kama mfanyakazi.
Na hicho ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Hakuna mtu ambaye anataka kumpa mtu mwingine wakati mgumu hapa kazini. Sote tunataka tuweze kufanya kazi zetu vizuri kwa manufaa ya kampuni. Najua wewe uko hapa kwa sababu unahitaji kupata mshahara ili uweze kuendeleza maisha yako. Hivyo hivyo mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya kampuni yangu iweze kufika mbali. Kwa hiyo tafadhali, maadamu umeshaahidi hivyo, hata mimi pia nitasimama kama bosi na nikuahidi tu, hakuna mtu yeyote ambaye ataleta ujinga hapa nikabaki namwangalia. Nitasimama na kuweza kufanya kile kilichokuwa cha msingi. Nimekuelewa vizuri kabisa, unaweza kurudi kazini.
Kaka yangu, hujaniambia vipi, umemwonaje? Mmezungumza? Amekuelewa? Umemwambia dhamira yako?
Nilijua tu dadangu huwezi kuniacha hata nikapumzika. Ni lazima ungekuja kuweza kuja kuniona. Kwani wewe hujazungumza na Imelda? Nimekaa naye chini, tumezungumza na kiukweli Imelda anaonekana bado ni mtoto mdogo. Ana majukumu mengi sana katika familia yake. Na nimeongea naye, Lakini ameonekana kama kushtuka. Anashangaa, kaka vipi? Mbona kaka tena anageuza kibao? Kiukweli tunaenda taratibu taratibu, si unajua mambo hayataki haraka.
Nafurahi sana kusikia hivyo kakaangu. Kiukweli sitaki kumpoteza Imelda. Usiseme kwamba eti kwa sababu ni mfanyakazi. Hapana. Imelda ni msichana mrembo, lakini ni msichana anayejitambua. Sote tunaweza tukawa labda na mapungufu yetu, lakini ya Imelda yanahesabika. Kakangu, sitaki uweze kupata mtu ambaye atakaye kuwa tena ni shida katika maisha yako, atakaye kurudisha nyuma kama Maria alivyofanya. Nataka umpate mtu ambaye atakupenda kwa dhati, na nitakuwa na amani dada yako hata katika maisha yangu.
Asante dadangu, unanijali sana, yaani unanijali kupita kiasi. Kiukweli dadangu, ninajaribu na nitajaribu. Iwapo Imelda atanikubalia, nitakuwa mume bora na rafiki bora kwa Imelda. Kiukweli hata mimi nimeona pia kwamba ni msichana mzuri na ni msikivu, lakini pia ni mtu ambaye ana upendo na anajali. Kwa hiyo usijali dadangu, na nafurahi unanijali na asante sana. Ina maana kweli kaka Rakia atakuwa ananipenda kweli au ananitania, ananipima? Lakini mbona jana alikuwa anaonekana kama anaongea na mimi huko, anahakikisha anamaanisha kile anachokisema. Ha? Mimi mfanyakazi wa ndani naweza kweli? Lakini sijawahi kuwa na mpenzi. Sasa itakuwaje? Mimi naogopa. Na mama aliniambia kwamba nisicheze na wanaume, niwaone kwa mbali. Au hii ni ile ndoto niliyoota ya kwamba najiona nimevaa shela nikiwa na furaha. Ni shela kweli? He, shoga yangu umemwona Ana? He, na kibwenzi cha yogo na kiatu chake cha wanchoma, kiatu kina mchuchumio wa pembe la mbuzi. Umemuona? Lakini najua upendi umbea, lakini haya maneno nitasemea wapi? Kawa mpole jamani, kama kamwagiwa maji na ndo kafika hivi. Harusi inakaribia, harusi tunayo, tunatamba nayo. Sijui ataenda, sijui nikamchokonoe nijue kama ataenda au la. Yaani Bostoni ya kujua huku anakotupangia huku, sijui hata kama kazi zitaenda nikiwa na wewe eh? Sasa unategemea angekuja anapiga kelele kwa sababu gani? Jimbo limeshapata mtu wake, mwenye jimbo mwenyewe yupo na mapande yake 60 anatamba. Unategemea Ana ni kama nani? Anakuja kufanya nini hapa? Mwenye kampuni ana share au ana kitu chochote hapa? Yeye ni mwajiriwa tu kama tulivyokuwa sisi. Sasa kwa nini asiwe mpole? Yaani Imelda bwana. Yes, alikuwa karibu na bosi bwana. Nikajua akirudi atakuja tena na tashtiti zake. Lakini kumbe tashtiti mfukoni na sukuna yake ya mbuzi. Watu wanavaa viatu vya gharama. Jamani, huyo dada wa Tony mwenyewe ukimwangalia hivi Amanda kavaa vitu ambavyo ni simple lakini anavutia. Ukimwangalia hivi yani anakuvutia. Kangozi nyororo. Mi natamani hata kuweza kukapata ko kangozi. Kuanzia kichwani mpaka kwenye ugoko. Wewe ugoko uliuona wapi? Wakati kila siku Amanda anakuja hapa amevaa skonkodiko zake. Ugoko uliuona wapi? Yaani Imelda, unajua kuongeza chumvi sijapata kuona. Lakini shoga yangu, mimi nimefurahi. Shoga yako amerudi, labda atakuja na vitu vingine kuchangamsha ofisi. Unajua ofisi ilikuwa imepoza sana. Tulikuwa tunamhitaji mtu kama yeye, mwenye ulimbukeni kichwani mwake, alikuwa anachangamsha ofisi kwa namna moja ama nyingine. Ama wewe basi, mbona hujajiongelea? Umepitwa shoga yangu. Yaani mtu kasalimia hata kuangalia upande hajaangalia. Kapita zake huyo kaenda ofisini. Yaani nyinyi mna bahati, mna nyota mbaya, huwaga mnaanguka kwa wanaume wasiowapenda. Yaani bila kuniongelea huoni raha. Huoni raha kabisa. Rema, huu urafiki sasa naona yani ni kama mshumaa. Mshumaa kabisa. Yaani mpaka unicheke. Mimi nimeshamaliza. Nimeachwa, nimeachika, nimeachana, wala hata sikupendwa. Basi Nitapata wakongo ambaye atakayenipenda. Hayo ndo maneno rafiki yangu. Na moka ulizovaa we mwenyewe huko umevaa wanchoma, unamsema mwenzako tu bure. Tuendelee na kazi. Ukiachwa unaachika, unaachana, unaenda na shughuli nyingine. Utapata wakwako mwaya, eh? Kibosile mpya atakuja, atoto atakudekeza wewe mwenyewe. Nashukuru sana kwa juhudi zako wakili. Kiukweli naomba Mungu iweze kuwa hivyo, na iwapo wakiweza kunisamehe hata wakanipa kifungo cha nje, na kuhakikishia nitatii masharti na kuweza kufanya kila kitu wanachokitaka, lakini nisingeliweza hili peke yangu. Naomba tafadhali uwafikishie asante yangu ya dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, Raki pamoja na Tony. Nawashukuru sana kwa kuweza kukutuma.
Nadhani mpaka jioni watakuwa wamekuletea taarifa, kwa sababu wa upelelezi utakuwa umekamilika, na wameniahidi hivyo, na wakishakamilisha na kuona kwamba hahusiki kwa kitu chochote, basi utakuachia huru. Hakuna chochote ambacho wewe wanaweza kukushtaki nacho wakati mlango mkuu wa kesi ameiweza kuiangusha kesi hiyo na kusema kwamba hataki kuendelea naye. Kwa nini uendelee kukaa hapa mahabusu? Unachotakiwa tu wewe ni kuendelea kuomba Mungu ili jambo hilo liweze kutimia. Na kuhusiana na Tony pamoja na Rocky, au utaweza kuwaona pindi utakapokuwa huru.
Sidhani kama nitapata nafasi hiyo, lakini wewe unaonana nao kila wakati, unawaona, unafanya nao kazi. Mimi siko karibu tena na Rocky, itakuwa ni ngumu sana mimi kuweza kumfata, kwa sababu hata hivyo nataka kuweza kumwacha aweze kuishi kwa amani. Nataka kuendelea kufocus na maisha yangu na sio kitu kingine. Nimepoteza muda mwingi sana katika swala hili na kiukweli limeniharibu hata kiakili. Inabidi nipate muda wa kuweza kupumzika.
Hakuna kitu kinachoshindikanika, kila kitu ni kukitengea muda. Unashindaje kuweza kwenda kuwashukuru watu ambao wamekusababisha wewe ukaweza kutoka hapa? Hilo ni jambo lisilowezekana. Maana yake bado umebeba kitu katika moyo wako, na njia mojawapo ya kusamehe ni kuweza kusahau yale yaliyotokea yote na kuweza kutenda lililokuwa jema, kwa sababu lililokuwa baya ndilo lilokufanya ukaweza kuwepo hapa. Huo ni ushauri wangu tu. Sio vizuri ikitokea kwamba umetoka hapa kuacha kwenda kuwapa asante, kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Mimi ninamaliza tu, lakini wao ndio waliofanya kazi kubwa na kuweza kufanikisha, mimi nikaweza kufanikisha hata kuweza kufikia leo hii.
Nadhani umekaa sana muda mrefu huku ndani, na kiukweli hapa nilikuweza kukualika kama mtu ambaye umekuja kama mpangaji. Sasa kwa sababu mwezi unakaribia kuisha, nilikuwa nahitaji uweze kunipatia pesa kama shilingi 200,000, 200,000 tu. Unaweza kutumia vitu vyote hivi, jiko, choo, bafu, kila mahali unaweza kwenda, mpaka kufua nguo zako unatumia mashine iliyoko ndani. Kwa hiyo tafadhali naomba uweze kunipatia hiyo 200,000 mimi niweze kuondoka.
Mimi nikakupatia wewe 200,000, hata ujisikie aibu? Mtoto wako nimebeba tumboni na bado nikupe 200,000? Pita, wewe ni mwenda wazimu katika kichwa chako. Unataka upelekee yule kimada wako eh? Yule nkuchiru wako ndiye aliyekutuma. Sasa kwa taarifa yako, ile 130,000 uliochukua pale dukani itakugharimu sana. Ni vyema ukatafuta hiyo pesa na kuweza kunirudishia. Mimi sio yule Zakala ambaye uliniacha hapa siku mbili zilizopita.
Hupaswi kuyafuatilia maisha yangu wewe mpangaji. Mpangaji mwenye mdomo simtaki ndani ya nyumba yangu. Kwani hapa nimekuambia kitu gani? Nilikupangishia hapa. Nilikubali uweze kurejea kwa sababu ulinidanganya kwamba una kitoto tumboni kwako cha kwangu. Lakini nimekaa nikawaza. Unakumbuka juzi hujarudi nyumbani? Ulilala wapi? Maana yake ni kwamba una mwanaume. Nilikuja dukani nikamkuta mdogo wako peke yake, haukuwepo. Ulienda wapi? Maana yake ni kwamba una mwanaume. Sasa Zakala, hapa naona kuna mchezo ambao unachezewa, na huo mchezo mimi sitaki kuingia kucheza. Wewe nipatie hiyo 200,000. Wewe utaendelea kukaa huku na kutumia kila kitu, lakini tusiulizane maswali.
Sipaswi kuyafuatilia maisha yako, wewe ndio unapaswa kuyafuatilia kwangu. Mimi hakuna hata senti 5 ninayokupatia, na unaweza kuamua kufanya chochote unachokitaka. Pita, sio mwanamke mjinga mimi, hujaniokota mimi. Najua nahitaji kitu gani, najua naweza kusimamia haki gani nikapata kitu gani. Tafadhali we bwana, tafadhali sana, fanya mambo yako, wachana na mambo yangu. Huyo kikaragosi kako kama amekwambia kwamba uje unikaraishe moyo, Mimi nitakukaraisha mara mbili. Kaa mbali na mimi.
Umeniita Ana. Kuna kitu gani ambacho umeniitia hapa?
Sikukuita kwa ubaya. Nilitaka kuweza kuongea na wewe na kukuambia kwamba samahani sana kwa kile ambacho kilichotokea nilichokifanya, na samahani sana kwa kukudharau nyakati zote. Sikuwa na nia mbaya, ni mapenzi tu yalikuwa yamenizidia na sikujua mipaka yangu ni ipi. Naamini ya kwamba hapa ofisini hautonifukuza kazi. Najua kwamba unaweza ukafanya chochote kile, lakini tafadhali, hii kazi naihitaji. Umeshakutana na mama yangu na ndio msalaba wangu mkubwa.
Kwa nini umewaza niweze kukufukuza kazi? Sina roho mbaya kiasi hicho. Sio mwanamke mwenye wivu. Najua wewe na Tony ni marafiki. Mnaweza mkawa mmekosana kwa namna moja ama nyingine, lakini bado njia ya kuweza kusameheana ipo na njia ya kujirekebisha kwako kupo ili muweze kuwa tena marafiki. Najua alikuwa anakusaidia vitu vingapi. Huo msaada bado anaweza kupatia. Hakuna cha kwangu chochote kitakachokuwa kimeharibika. Tony anaenda kuwa mume kwangu, lakini mimi sipaswi kuweza kuyafungia maisha yake kwa vile vitu ambavyo alivyokuwa anafanya. Mimi sio mzazi wake, mimi ni mke wake mtarajiwa. Kwa hiyo wewe huwa na amani tu na kazi ni ya kwako.
Nashukuru sana kwa hayo maneno ambayo umesema, na naamini kwamba itakuwa hivyo, na kuahidi hutonisikia tena nikiwa nagombana na wewe, na iwapo kuna changamoto basi nitakufuata kuweza kuongea na wewe. Nashukuru kwa maneno ambayo ulikuja kuongea nyumbani kwetu, na kiukweli asiyekubali kushindwa sio mshindani. Naamini kwamba utamtunza Tony na kumpenda Tony na kuweza kumweka akawa na amani nyakati zote.
Hupaswi kujali kuhusiana na hilo, kwa sababu mimi nimelisimamia na nitaendelea kulisimamia. Tony atakuwa na amani, atakuwa na furaha na hakuna cha zaidi ambacho kitakachokuwa kimebadilika kwake, zaidi ya yeye kuwa na mke na mimi kuwa na mume. Basi.